Ama hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kuisikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwito ambao utaendelea kuwaita watu mpaka siku ya Kiyama. Wataendelea watu kuitwa, si kama vile baadhi ya watu walozoea mpaka watu waende katika mji mtukufu wa Maka ndio mtu aseme ah, ameitwa na Allah huyo, kisha kwenda mwenzetu Maka kaitwa na watu kule ndo wanakoitwa, hendi mtu mpaka aitwe, na akifika kule tena aitikie labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na wengine wamo washirikina umo umo, wanasema tunakuitikia mlezi wetu, twakuitikia Mola wetu, huna mshirika wewe. Lakini wengine wamekwenda huko hali ya kuwa ni washirikina. Wengine wamefika huko hali ya kuwa wana matatizo yao chungu mzima, hawako tayari kuyaacha wala hawako tayari kutubia tena. Wamekwenda kama ni mfano wa transit tu, wamekwenda kama mfano wa kwamba wanatembea tembea tu. Lakini alokwenda kikweli anaanza kuitikia wito hapa hapa, anajua wakati wowote anaitwa, si mpaka aende katika mji wa Maka. Wakati wowote anajua anaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mpaka wakati wa adhana tu kwa ajili ya kuswali. Kila wakati anajijua muumini yeye anaitwa na Allah. Sisi waumini kila wakati tunaitwa na Allah, na Mwenyezi Mungu akituita hatuiti labda tuingie kwenye hoteli tukanywe chai, hatuiti labda tukaone kwamba anatuita labda tukampigie kura, anatuita labda wakati wake wa kampeni. Mungu hana shida na hayo. Wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita sisi twende katika nyumba ya amani. Twende katika nyumba ya amani. Na nyumba ya amani ni nini? Lazima tuielewe, nyumba ya amani haitokezei kama ni janna, kama pepo. Haitokezei kuwa hiyo ndio nyumba ambayo itaizidia nyumba hiyo tunayoitaja. Nyumba ya amani, pepo. Pepo ambayo mafisadi hawatoingia, washirikina hawendi, wazinifu kabisa wataganda motoni. Kuna watu hawatoisikia hata harufu ya pepo. Kuna watu wataingia peponi pasi na hisabu. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie hayo. Lakini je, kwa nini Mwenyezi Mungu anasema anawaita watu ila dari salam, waingie katika nyumba ya amani? Wayahdi man yashau ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile humuongoza amtakaye ila siratin mustaqim, mpaka katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anasema njia iliyonyooka. Sasa je, tuangalie tutaipata wapi njia iliyonyooka kama hatukuitafuta mapema? Tukaitafuta katika dunia hii, katika mgongo huu wa ardhi kabisa, tukaipata njia iliyonyoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturidhia mapema. Ndio maana tukaitana na leo hususan zaidi kwa muda huu, wakati huu, kwa vile bado tunaitwa na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatumia maneno ya kwamba waja wake anatuita, lakini si hayo tu, na shetani na yeye anawaita. Shetani anawaita viumbe wa Mungu, anawaita viumbe, hatoachana nao viumbe, atashikamana na sisi. Shetani amechukua ahadi hadi ya kuwa tunaondoka katika ulimwengu huu, bado yeye anataka kuhakikisha tunaondoka kinamna gani. Je, tumechukua wito wa Allah au tumemwitikia yeye? Shetani aliyelaaniwa. Je, anawaita vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shetani na jeshi lake wamejiandaa. Kwa lugha nyingine, Na wao anawaita watu wake, anawaita wateja wake, anawaita wapenzi wake. Mwenyezi Mungu anasema ni kundi kubwa sana limejiandaa. Ulaika yad'una ila nnari, hao kazi yao kuwaita watu, hilo kundi kazi yake kuwaita watu ila nnari, kuwapeleka katika moto. Kwa hiyo watu wanaweza kuweko katika sehemu za motoni wakawa wanacheka, huenda wakaiogopa sehemu ya transformer. E bwana, msikae hapo pana transformer bwana, na juzi ili data bwana iliua watu watatu, ondokeni hapo. Lakini bado hao hao ulaika yad'una ila nnari, hao ndio ambao wanaitana katika kundi la moto. Lakini tizama, wanaitana katika kundi hilo ambao ndio watu wa motoni, lakini wanaogopa sehemu ambayo transformer imedata au iliripuka. Wanaogopa sehemu ambayo pengine wamesikia radi imeua. Anasema sehemu hizi bwana huwa zinalia radi sana hizi, tuwe tuna tahadhari bwana, usivae nguo nyekundu tapigwa na radi bwana. Sehemu hizi chukua tahadhari sana bwana. Wanaogopa sehemu pengine zina vichaka vikubwa, watu wanasokotwa, wanabenwa, wananyang'anywa mali zao. Lakini hao hao ukiwauliza na wao wanatoka wapi, wanatoka sehemu za hatari zaidi kuliko hizo. Anatoka pengine, anatoka mtu kwa hara wake ambaye ndiye anafuga kama kuku wa kienyeji au kuku wa kizungu, leo anawaita wengine, wote wanafugwa hao.